Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu, ambapo leo hii basi ni siku ambayo wanafunzi hawa wanarejea nyumbani ili kwamba angalau kwa likizo fupi. Na kama ilivyo kawaida katika serikali hii ya kitaifa ama katika shule zetu za hapa Kenya, basi wanafunzi hupata nafasi ya kwenda kujiunga na wazazi nyumbani angalau kuwa katika likizo fupi. Na unapotazama nyuma yangu, wapo hapa ili kwamba kuweza kuzungumza na sisi, watuelezee mazito ambayo wamepitia pale shuleni na pia umuhimu wao kuwa katika likizo fupi hii ambayo itachukua angalau wiki moja. Labda nikianza na upande huu utasema jina, alafu tuambie hii ni shule gani na magumu yapi ambayo umekuwa ukipitia pale shuleni labda, na sasa likizo hii ni ya faida gani kwako? Kianza na jina.
Haya, kwa majina naitwa Omari, natoka mtaa Kariobangi, natoka Nairobi. Sasa sisi tumefunga shule, tunaenda nyumbani. Sasa hii kwenda nyumbani, si ati tumetoka tumeacha kusoma, tutaendelea kusoma, lakini sasa tunaenda tu kujibamba na kutulia hadi makejani kwanza, hadi tuji nice tu kuanza yenyewe. Lakini chuo yenyewe naye bado ni muhimu kwa maisha yetu yenyewe. Si ati tunapitia changamoto mingi huko shule. Huko shule maisha tu iko vizuri, lakini tukienda home bado tunaenda tu kusoma. Sasa yenyewe hadi vile tuko huko Kitale, tumejifunza mengi, tumeona mengi. Sasa tukirudi Nairobi, tutawaambia tu mtazame tu BTV hivyo hivyo.
Wanasema kwamba pia watapata nafasi ya kuungana pamoja na wazazi wao pale nyumbani ili kwamba angalau kuweza kuserereka kama wanavyotumia lugha yao ya mtaani. Maana ya kuserereka ni nini brother? Na pia uweze kutueleza umetoka shule, labda mtihani wako umekupelekaje na hali hii itakufanyaje kurudi shule kama utaongeza au utatoa alama?
Kwa majina ni Samuel Alichio, natoka mtaa wa Gomongo pale Korokocho. Mimi ni mgeto.
Nairobi,
Sasa vile tumetoka shule, mtihani kuwa ngumu vile, lakini tumecheza kiyeye yani.
Tumecheza
Bana bana. Bana bana.
bana.
Alafu sasa sisi tunaitwa ma Wild Boss Clan yani. Si ati Katelo yani jo jo jo.
Hapa.
Jo bana bana bana. Bana bana.
Na mtazamaji, kama unavyoona ni furaha tu yao ili kwamba kuweza kurejea manyumbani na kuhakikisha kwamba pia naambiwa kwamba niweze kuzungumza na mwanadada hapa pia ambaye ameweza kutembea nao. Ukituambia, ukianza kwa jina, tuambie kwanza, ukianza na jina, kuja nyumbani kutakusaidiaje katika likizo hii fupi?
Kwa majina naitwa Lavin Triza. Oh, kwetu ni Nairobi Kayole na juu tunaenda home nasikia at least juu tumekaa shule sana. Yeah, sasa tumefurahi.
Sasa saizi tunaambiwa kwamba gharama ya mafuta imepanda, bei ya kusafiri pia imepanda. Unaona itakuumiza ama wewe bora tu ufike Nairobi?
Yes, inaumiza but itabidi tufike juu hatuwezi kaa shule forever. Eh.
Hayo ndio yalivyo mtazamaji, kama unaangalia sura yenyewe ni ya kufanana tu, sura ni angalau inakupatia kichepuchepu. Lakini mtazamaji, hii ni PTV kama unavyojua, tufuatilie katika mitandao zetu za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, PTV, na kuhakikisha kwamba pia unakuwa unatufuatilia. Ati mnasema hii ni
PTV, channel ya wananchi.
Endelea kutazama. Mimi naitwa Saul Lumbasi, kaunti ya Trans Nzoia.
Shukrani.